Naitwa Mashaka Shabani Kapagala, ni mkufunzi katika Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi FETA, kampasi ya Mbegani iliyopo Bagamoyo. Kwenye haya maonyesho ya Sabasaba tuna vitu vingi ambavyo tumeweza kuvileta, lakini mojawapo ni mafunzo ambayo huwa tunayatoa ya muda mrefu na muda mfupi, lakini pia kuna kazi za utafiti tumika, lakini pia tunafanya shughuli za ugani katika sekta ya uvuvi kwa maana ya ukuzaji viumbe maji pamoja na shughuli nzima za uvuvi na uchakataji wa viumbe na mazao ya baharini. Tunao ufugaji wa samaki ambao tuna kama tulivyosema kwamba tunatoa kozi za muda mrefu na kozi za muda mfupi. Lakini pia ambapo tuna kozi ambazo tunazitoa kwenye kampasi zetu za Mbegani. Hapa tunavyo vifaa ambavyo tunatumia kufundishia, ikiwepo ni kuna bwawa la ukuzaji viumbe maji ambao kama unaweza uliona pale ambao kuna sato na tuna kambale, lakini pia tunazo zana za uvuvi mbalimbali ambazo tulizonazo. Jongoo bahari ni kiumbe wa maji chumvi ambaye anakaa kwenye kitako cha bahari na amekuwa kwa hivi karibuni ametajwa kuwa ni moja ambao ya wanyama ambao au samaki viumbe maji ambao wako karibu kutoweka. Na hivyo serikali ikaja na mpango mkakati wa kuweza kuwezesha jamii iweze kutumia rasilimali tulizonazo kwa maana ya hawa jongoo, lakini pia ili kuweza kuwa na hawa jongoo ili kusudi wananchi waweze kuwanufaisha wananchi, na ndio maana tukaweza kuruhusu kufuga ili mradi tu umepata kibali kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na baada ya pale unaweza ukaanza kufuga jongoo bahari. Kwa nini sasa tunahamasisha kilimo cha jongoo bahari? Ni kwa sababu ni kwamba ni sehemu ambapo kuna uchumi mkubwa. Unaweza ukaona watu sasa hivi wanawekeza zaidi kwenye sekta ya uchumi wa bluu, lakini moja ya maeneo mahususi unaweza ukawekeza kwenye kilimo cha mwani, kwenye kilimo cha jongoo bahari na hata wanyama wengine na viumbe vingine vilivyopo. Jongoo bahari amekuwa na utofauti kidogo kulingana na bei yake ambayo imekuweko sokoni. Kwa sasa ambapo bei ya jongoo bahari mkavu kwa maana ya kilo moja inakadiriwa kuwa ni wastani wa shilingi 120,000 hadi 150,000 kwa kilo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna gani ambavyo kwamba wananchi tunawahamasisha waweze kutumia fursa hii kuweza kujipatia kipato na hatimaye kuweza kuwa na maisha yaliyoboreshwa au yaliyoboreka na hatimaye kuwa na taifa lenye endelevu kupitia huu uchumi wa bluu. Lakini pia ambapo tokea tumeanza ni muda mrefu, lakini tumekuja kuchachusha zaidi zoezi hili baada tulivyopata vijana waatamizi kupitia programu ya BBT kwa maana ya Jenga Kesho Iliyo Bora katika sekta ya uvuvi, ambapo waliweza kushiriki katika chuo chetu cha Mbegani pamoja na cha Mtwara na hatimaye wakaweza kuzalisha majongoo kwa wingi.